Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa BONGO 1 MEDIA, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana timu ya Yanga Sports Club wamemtambulisha mchezaji wao mpya, mshambuliaji Lazalous Kambole akitokea Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini. Mchezaji huyo mwenye uraia wa Zambia siku ya jana rasmi ametambulika kama mchezaji wa Yanga kuelekea msimu mpya wa 2022 2023. Baada ya kusajiliwa kwa Lazalous Kambole ndani ya Yanga, mambo yanazidi kuwa mengi, maswali mengi yanazidi kuibuka, lakini yeye Lazalous Kambole amefunguka huku akisema kwamba amejiunga na Yanga kwa kandarasi ya miaka miwili na amekuja kuongeza nguvu katika kikosi cha Yanga kuelekea michuano ya kimataifa. So amekuja kuongeza nguvu na kasi katika safu ya ushambuliaji, hasa yeye amekuja kuisaidia Yanga katika michuano ya kimataifa, ligi na makombe yote ambayo Yanga watashiriki, huku akiahidi kwamba atahakikisha anafunga kila anapopata nafasi, atahakikisha anaisaidia timu kupata matokeo, huku akishirikiana na wenzake watakao kuwepo kwenye kikosi kuelekea msimu huo wa 2022 2023. Yanga Sports Club wamepanga kuboresha kikosi chao kuelekea msimu ujao kwa kuongeza baadhi ya wachezaji. Si kwamba watabomoa kikosi kama misimu iliyopita, ila wataongezea baadhi ya wachezaji, ambapo inadaiwa kwamba wanaweza wakasajili wachezaji kama sio wanne basi watano kuweza kuhakikisha zile nafasi ambazo zilionyesha udhaifu katika msimu ambao tunaumaliza, basi wanaongezea wachezaji hao kuongeza nguvu ili waweze kufanya vizuri zaidi katika ligi kuu, kimataifa na michuano mingineyo ambayo Yanga Sports Club watakwenda kushiriki. So hayo ndio maneno ya Lazalous Kambole kwamba anakuja kuisaidia Yanga na kushirikiana na wenzake kuhakikisha inatimiza malengo kwa msimu ujao, ikiwemo kuchukua ubingwa tena ligi kuu, lakini pia na kufanya vizuri kimataifa. Msimu huu tumeshuhudia Yanga wakiondolewa katika hatua ya kwanza kabisa katika kombe la Klabu Bingwa Afrika, hatua ya preliminary round, lakini msimu ujao Yanga wanazidi kujipanga kuweza kufanya vizuri zaidi, ikiwezekana wafike hatua ya robo finali na zaidi na zaidi. Lakini kwa wadau wa soka, swala la Yanga Sports Club kumsajili Lazalous Kambole, kuna wengine wameanza kusema hivi, wengine wanasema vile, wengine wanautaja umri wake, wengine wanataja kiwango chake kwamba Lazalous Kambole ni mchezaji mzuri, mchezaji hatari, mchezaji tishio. Lakini Lazalous Kambole aliyekuwa hatari na tishio ni yule aliyekuwa anacheza Zesco United. Baada ya kutoka Zesco na kwenda Kaizer Chiefs, kiasi fulani uwezo wake ulipungua, na ndio maana Yanga wamefanikiwa kumpata kwa urahisi. Kuna ambao wanasema kiwango chake kimeshuka, wengine wanautaja umri. Kwa hiyo yote yote ni yale ambayo yanajiri kwenye mitandao, kila mtu akimuelezea. Usisahau kwamba mitandaoni pale kuna mashabiki wa Simba, kuna mashabiki wa Yanga, kuna mashabiki wa Namungo, kuna mashabiki wa Kagera Sugar, kuna mashabiki wa Azam, na kila mtu huwa anamzungumzia mtu kwa jinsi anavyomfahamu au anamzungumzia kwa ile ni kwa sababu yeye ni timu pinzani. Kama ni mtu wa timu pinzani, kumsifia mchezaji wa timu nyingine inakuwaga ni ngumu. Kwa mashabiki wa Simba kumsifia mchezaji wa Yanga ambaye bado hata hawajaona anacheza ndani ya Yanga inakuwaga ni ngumu. So utakuta wanamponda, wanafanya nini, lakini mwisho wa siku kila atakachokifanya katika ligi hicho ndio kitakachomtafsiri yeye kwa sasa kiwango chake kimepanda au kimeshuka. Wengi wanadai kwamba Lazalous kuja Yanga kiwango chake kimeshuka na Kaizer Chiefs akupata nafasi ya kutosha. Basi moja kwa moja nitaomba ni kusomee kile kinachosemwa na mashabiki na wadau wa soka kuhusiana na Lazalous Kambole kujiunga na Yanga. Anaitwa Privadinho, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo kutoka upande wa Clouds Media, akizungumzia usajili wa Lazalous Kambole anasema hivi, kaposti katika ukurasa wake wa Instagram: "Confirmed, Kambole ametua Jangwani, jamaa boli anajua sana tu, ingawa mambo hayakwenda sawa Kaizer Chiefs." Kwa anasema kwamba jamaa anajua kucheza, lakini ingawa mambo hayakwenda sawa upande wa Kaizer Chiefs. Baada ya hapo comment ni nyingi sana. Anaitwa Double 12 ambaye ni shabiki wa Simba, mzungu huyu, anasema hivi, "They can't even spell his name right," kwamba unaweza ukamuelezea nembo, unaweza ukamtajia spelling za hilo jina kwa usahihi. Lakini pia comment nyingine ambazo napita nazo katika posti hiyo, anaitwa Simba Sports Club fans, anasema hivi, "Unaweza kuwa manager kaka wa mchezaji, sio kwa kumpamba huko."
Kwamba Privadinho anaweza kawa manager ya mchezaji sio kwa kumpamba huko. Anaitwa Kigumi Simba anasema hivi, sawa mkuu. Lakini pia anaitwa Jer Marwa anasema hivi, mechi 46 mabao mawili, Kaizer Chiefs sio wajinga. Kwamba mechi 46 amefunga mabao mawili, Kaizer Chiefs sio wajinga. Anaitwa Dre TZ anasema hivi, anayejua mpira hutasikia maneno kama ingawa, japokuwa, tunampenda. Kwamba haya majina huwezi kuyasikia, hutosikia neno ingawa, hutosikia neno japokuwa, hutosikia neno tunampenda. Kama mtu anajua soka watu watamsifia direct, sio kuanza kumsifia kwa kutegeshea. Anaitwa G Simba anasema hivi, sio hayakwenda sawa, hana viwango. Huyo Kaizer kacheza mechi 57,000 na mia, amecheza mechi sijui nini, naona ameweka namba nyingi, 576,889, kwamba amecheza mechi 500,000 na afu magoli mawili. Nadhani ni utani kwa sababu ni shabiki wa Simba anatania kwamba amecheza mechi 500,000 lakini amefunga mabao mawili. Yanga Dedan akaja kureply katika comment ya J Simba kwa kuandika hivi, Chama, Morrison, Luis hawa wote South Africa wamefeli, ila kwenye ligi yetu wamekuja kuwa wafalme. J Simba akaja kureply kwa Yanga Dedan tena kwa kuandika hivi, asa unawafananisha akina Chama na huyo mubaba mliye msajili. Yanga Dedan akaja kureply tena kwa kuandika hivi, kwa hiyo Phiri na kwa, anasema hivi, kwa hiyo na Phiri mwenye goli mbili mashindano ya Afrika naye ameferi. Haya, anaendelea kujibizana. Anaitwa SQR akaja kumjibu Yanga Dedan kwa kuandika hivi, top scorer ana goli 7, Phiri ana goli 2, sasa ameferi wapi? Utoporo wote ni 0-0, mna goli ngapi? Usisahau Moses Phiri ni michuano ya kimataifa na mabao mawili. Yes. Yanga Dedan akaja kureply katika comment ya SQR anasema hivi, unaijua rekodi ya Kambole kwenye ligi ya Zambia? Huyu Phiri wenu ni mtoto. Kambole kwenye ligi ya South Africa hakupata nafasi ya kucheza kutokana na mfumo wa Kaizer na kutumia mshambuliaji mmoja ambaye ni Nurkovic. Timu ya taifa ya Phiri hucheza namba 9 sababu ya Kambole. Kwamba timu ya taifa Phiri hachezi namba 9 sababu ya Kambole. Moses KJM 25 anasema hivi, ati J Simba, unajua kuwa umri wa Kambole na Chama nani mtu mzima sana? Kwamba unajua kuwa umri wa Kambole na Chama nani mtu mzima zaidi? Chita Mason naye akaja kulipia katika comment ya J Simba kwa kuandika hivi, nyie ni majinga, Kaizer sio kama Mbwa FC. Nyie mnaokota okota tu na wachezaji hawawezi kuwa na mchezaji hawezi kuwa mbovu akasajiliwa pale. Ukiona akasajiliwa jua Kaizer kuna kitu alimuona nacho. Sasa subirini awapasue ndio mjue kazi yake. Comment ni nyingi sana. Anaitwa Mudi Simba Sports Club anasema hivi, waambieni ukweli utoporo wamepigwa. Huyu ni Ikpe aliyechangamka. Lafa A anasema hivi, wewe kuna mchezaji wa uto usiyejua asiyejua kwako. Anaitwa Bin Shomari TZ anasema hivi, ana miaka 48. Anaitwa Dr. Mchichu anasema hivi, ukishasikia ingawa, alafu anaweka emoji za kucheka. Andres 68 anasema hivi, hata Sapong Ball anajua sana. Basi tu hizo ni baadhi ya comments za baadhi ya mashabiki wakimuelezea Lazalous Kambole ambaye amesajiliwa upande wa Yanga, japo yeye anasema amekuja kutimiza kazi yake, kikubwa ni ushirikiano wa yeye na wachezaji wenzie kukamilisha kile ambacho Yanga wamepanga kukifanya msimu 2022 2023. Haya yanayojiri kwenye mitandao, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment kwenye comment section. Asante.